Kwa majina naitwa Halima Ismaili Muya, ni mwalimu mkuu au ni mlezi mkuu katika kituo cha kulelea watoto wadogo mchana kinachoitwa Nseluka Day Care Center kilichopo maeneo ya Pongwe, mtaa wa Sumbawanga. Kituo hiki kilianza mwaka 2017 kikiwa na watoto watatu, na tuliweza kwenda na wale watoto watatu. Baadaye kufika mwezi wa 12 tulipata watoto 9. Kwa hiyo tuliendelea na wale watoto 9 mpaka 2018 tulipofungua, tukawa tumepata watoto 23. Kati ya wale watoto 23, watoto 6 walihitimu, ambao sasa hivi wako darasa la 7. Baada ya hapo 2019 tukapata watoto 35. Watoto 35 na waliohitimu miongoni mwao 2019 walikuwa ni watoto 12. Tukaendelea na malezi kwa watoto 2020 wakafika watoto 55. Miongoni mwao wakaenda kujiunga na darasa la kwanza na wao wakahitimu watoto 20. 2021 tukawa na watoto 60. Watoto 60 na walioenda class 1 walikuwa watoto 22. 2002 walikuwa watoto 73, walioenda class 1 au tuseme waliohitimu ni watoto 24. 2002 tukawa na watoto 80. Waliohitimu walikuwa watoto 26 na miongoni mwao wakaenda watoto 26 hao wakaenda class 1 au darasa la kwanza, na wengine wakiwa bado nyuma wanaendelea na malezi. Mwaka huu wa 2023 tuna watoto 84 na tunatarajia watoto 25 watakwenda kuhitimu na kuondoka kwenda darasa la kwanza. Hivyo basi, kama walimu tumewaandaa vizuri kinadharia na vitendo, na pia tuna fani mbalimbali ambazo tunawaandaa nazo au tunawaandaa kwa ajili ya maisha baadaye. Tuna vitu vingi ambavyo tunafanya nao, kuna mimea mbalimbali au tuseme tuna utunzaji wa mazingira pia tunafanya nao. Tutapanda nao maua, tutapanda nao mboga mboga ili kumwandaa mtoto kuweza kuishi katika jamii inayomzunguka. Kwa hiyo ajue shughuli zinazofanyika katika jamii inayomzunguka. Na pia watoto hawa sio kwamba wanatoka hapa eneo hili la Pongwe tu, bali wanatoka vitongoji mbalimbali. Kuna wanaotoka Maweni, kuna wanaotoka Kange, kuna wanaotoka Kilakula, kuna wanaotoka Kisimatui. Kwa hiyo tuna usafiri wa kuweza kumfikia mtoto mahali popote alipo, kama mzazi atakuwa amechagua mtoto wake afike mahali hapa. Na pia tuna vitu ambavyo tunafanya na watoto ili waweze kuwa watu ambao Wanategemewa katika jamii baadaye. Tunawafundisha vitu mbalimbali vingi. Kwa mfano, tunafuga kuku wa mayai, lakini na watoto wanaweza kwenda kushiriki, kwenda kuangalia kuku, namna ya kuku wanavyofugwa, namna kuku wanavyohudumiwa. Tunaenda pale, tuna ng'ombe wa maziwa. Kwa hiyo pia tunaenda pale wanaangalia, kwa hiyo wanafahamu ng'ombe ni nini, kuku ni nini, mifugo mbalimbali ambayo inatuzunguka hapa shuleni. Kwa hiyo watoto na wenyewe wanashiriki, sio kwamba kufanya kazi, japo kuona na kuwaambia kwamba hiki ni kitu fulani kinafanya hivi na hivi na faida yake ni hivi. Kwa hiyo mtoto inamjenga toka udogo, anakuwa anapenda mazingira hayo. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha wazazi pale popote walipo shuleni kwetu kwa malezi, kwa kupata malezi bora ya watoto wao, na tunapokea watoto kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 4.5. Hivyo wasio na wasiwasi, malezi yako mazuri, na walimu ambao wamejifunza vyuo vya malezi ambavyo ni vizuri. Nina walimu ambao wamejifunza kutoka Montessori Lushoto, nina walimu waliojifunza kutoka Masai College. Kwa hiyo wapo vizuri kwa malezi na hautajutia hata kama utamleta mtoto wako, wewe mwenyewe utaona tu kwamba kweli hapa kuna kazi inafanyika juu ya mwanangu. Karibuni sana. Kwa kweli eneo la hii taasisi au eneo ya hiki kituo cha watoto wadogo tumeliandaa kiupana zaidi kwa lengo la kumwandaa mtoto toka chini kwamba aweze kujitegemea mwenyewe na aweze kujifunza vitu ambavyo vitamzunguka kwenye jamii toka akiwa mdogo. Kwa mfano, eneo letu ni kubwa sana na tumeandaa sehemu ya bustani kwa upande wa nyuma. Kwa hiyo watoto wanatoka, kuna siku tumeitenga maalumu ambayo ni siku ya Jumatano, watoto huwa tunatoka nao, tunaenda kwenye bustani, tutang'olea ng'olea, tutapanda hiki, tunawapa mbegu, tunawaonyesha namna ya kupanda kama ni mbegu, kama labda ni mchicha wa kupandikiza au ni Chinese, basi unamuonyesha namna ya kupanda, basi naye anafanya vile vitendo kwa usafi kabisa na kwa uangalizi wa walimu. Na baada ya hapo tunawanawisha mikono vizuri na sabuni, wanarudi darasani, alafu unawauliza maswali kutokana na kule kwenye bustani mlikoelekea. Wanakuwa wanafurahia sana mazingira na wanapenda sana kujifunza. Watoto wetu huwa wanapenda sana kujifunza. Kwa hiyo na pia hapo hapo tuna eneo ambalo pia kubwa kwa ajili ya michezo, watu hawaweki tu darasani kusoma au kufanya nini, na pia tuna eneo kubwa la michezo siku ya Jumatano hiyo hiyo ambayo ni siku nyingine, labda wiki ijayo ya Jumatano nyingine, tunatoka nao nje kwa ajili ya michezo. Tunacheza nao sisi walimu michezo mbalimbali, kuna ya kuvuta kamba baina ya walimu na wanafunzi, baina ya watoto kwa watoto. Haya, kuna kukimbia kwa kuweka kwa kushika vijiti, kupokezana. Tunatoa kama vile mazoezi kwao pia, kwa sababu bado miili yao inahitaji mazoezi ya kutosha. Kwa hiyo hatuwaweki sehemu moja, tunajaribu kutengeneza ule uamshi au wanaita uchangamshi wa mwili na akili ili iweze kukaa sawa. Basi tunawapa mazoezi ya kutosha. Ni siku nzima ile ya Jumatano hatutaingia darasani, tunakuwa pamoja na watoto kwenye viwanja vya michezo kama ulivyoona hapo. Kwa hiyo tunacheza nao michezo mbalimbali, kuna mabembea pale wanabembea, lakini michezo mingi tunayoipenda ni ile ya wao kutumia viungo vyao. Kuna michezo mingine ya mpira wa miguu tunacheza nao pamoja na walimu na wanafunzi wale tunacheza nao. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha au tumemtengenezea mtoto mazingira ya yeye kuweza ya kumtosheleza yeye kimwili, kiroho, tuseme na kiakili. Kwa hiyo engo hizo zote tatu huwa tunazipitia, tunahakikisha kwamba anapata kitu na anajengeka. Kwa hiyo hata akitoka hapa anakuwa yuko active.
Sio mtoto ambaye kwamba labda yuko legelege au hawezi, ukimwambia afanye hivi hawezi. Na hata muda labda tunakula mezani, tunakula pamoja nao. Kwa hiyo muda wa kumaliza kula tunawaambia haya, kila mtu anabeba sahani yake, tunatoka nje tunapeleka jikoni kwa mpishi, tutaviacha pale. Siku nyingine tunawafundisha, kuna vitendo mbalimbali vingine ambavyo viko darasani vya kumfundisha mtoto kunawa, kumfundisha mtoto kuosha vyombo, kumfundisha mtoto kufua, kumfundisha namna ya kufunga vifungo vya shati, kamba za viatu. Yaani tuna vifaa vingi ambavyo vinamwandaa mtoto kwa ajili ya mazingira yake ya baadaye. Nadhani ninapoongea hivi, wale walimu wa Kimontessori watakuwa wananielewa zaidi, au mtu yoyote ambaye amepitia Montessori atakuwa ananielewa zaidi, kwa sababu hata na mimi mwenyewe nimepitia chuo cha malezi cha Montessori ambacho kipo Lushoto. Kwa hiyo tunawalea watoto kwenye mazingira ambayo ni mazuri, ambayo ni salama, ambayo hayana tabu yoyote. Kwa hiyo mzazi anapomleta mtoto hapa huwa anafurahia, baadaye yeye ndio anatupa matokeo. Sio sisi tumuulize kwamba umeonaje, no, yeye ndio anatupa matokeo na huwa ajutii. Unakuta mwingine amemtoa mtoto wa kwanza hapa labda akamaliza, anamleta na mwingine katika kituo hiki. Kwa hiyo unakuta watu, kuna mzazi mmoja aliwaleta karibu watoto wake wanne, wote wamepita katika kituo hiki, na ameleta na watoto wengine wa wenzake wa marafiki na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba labda tunachokitoa kwamba ni sahihi kwa malezi ya watoto.